Umma katika kama inavyotakikana kikatiba. Kamati ya uhamasishaji umma kuhusu ukaguzi wa sheria inayohusiana na utumiaji wa nguvu ya msamaha wa rais imeandaa mazungumzo na wadau mbalimbali katika kaunti ya Meru ili kupata mapendekezo yatakayopigwa msasa na kushirikishwa kwenye uboreshaji wa sheria hiyo. John Java Kiania anaarifu.
Wakati wa kikao cha kushirikisha umma kuhusu ukaguzi wa sheria inayohusiana na utumiaji wa nguvu ya msamaha wa rais chini ya kifungu cha 133 cha katiba kimefanyika katika kaunti ya Meru, ambapo masuala ibuka yalijadiliwa. Baadhi ya mapendekezo yaliyotolewa ni pamoja na kuundwa kwa kamati kwenye kitengo cha afisi ya kamishna wa kaunti ili kusaidia katika urekebishaji wa tabia, kuwa na uwazi wakati utathmini wa kuwachagua wafungwa watakaopata msamaha wa rais, kuwepo na stakabadhi ya kuonyesha kuwa aliyesamehewa amebadilika na kuwa mtu bora, kuangaziwa kwa watu wasio na uwezo kwa njia moja au nyingine kwenye jela, pamoja na ushirikishwaji wa serikali za kaunti katika urekebishaji wa tabia za waliopata msamaha wa rais.
Wangetaka hii process ya mercy one iwe very inclusive na tuwe na kamati at the county commissioner level. Ingine imekuja ni kwamba the process should be very transparent, very watertight. Ingine ambayo imetoka kwa kila county na hapa najua imetoka ni kwamba the county government can do a lot in the process of rehabilitation of these people that have been pardoned.
Naibu Katibu Mkuu wa Wazee wa Njuri Ncheke Benjamin Mugambi akiwataka wananchi kukumbatia njia ya mazungumzo wakati utatuzi wa masuala yanayosababisha maafa katika jamii kama vile kesi za mashamba, urithi pamoja na migogoro ya kijinsia.
Iseme ya kwamba ardhi, urithi na mambo mengine ya kijinsia inafanya watu wauane. Fikirieni kwanza, mujilete katika mazungumzo.
Katika kutekeleza msamaha, rais anaweza kutoa msamaha wa bure, kutoa msamaha kwa masharti, kuahirisha utekelezaji wa adhabu, kubadilisha adhabu kali kuwa ndogo, pamoja na kuondoa adhabu yote au sehemu yake. John Javakiania, TV47 kutoka kaunti ya Meru.